Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile. Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa hii nafasi, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Sisi watu wa Manyoni tunamshukuru sana kwa fedha ambazo ameleta nyingi sana za miradi. Mheshimiwa Spika, mimi leo nitachangia maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza nitachangia mfuko wetu wa bima ya afya ya taifa na nitajikita zaidi kwenye swala la TEHAMA, matumizi ya TEHAMA. Lakini eneo la pili nitachangia kuhusu mfumo wa ujenzi wa viwanja vya ndege ambao kwa sasa hivi kuna mkanganyiko kati ya TANROADS na wakala wa usimamizi wa viwanja vya ndege Tanzania, yani TAA. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na swala la bima ya afya. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunaenda kwenye mchakato ambapo tunataka kuja na bima ya afya kwa wote. Lakini naomba nikiri kwamba nimepitia taarifa ya CAG, lakini tumefanya uchambuzi kwenye kamati yetu ya PIC. Sidhani kama shirika la bima ya afya ya taifa ambalo hili shirika tunalo sasa hivi lina uwezo wa kuistahimili kubeba watu takriban milioni 61. Mheshimiwa Spika, sasa hivi shirika la bima ya afya linahudumia wanufaika takriban milioni 4.6. Katika hao milioni 4.6, Mheshimiwa Spika, milioni 1.2 ni wale wanaochangia. Tunategemea kama tutakuja na sheria ya bima ya afya kwa wote, hili shirika litahudumia watu zaidi ya milioni 60. Lakini Mheshimiwa Spika, nikwambie kwamba shirika letu lina matatizo makubwa sana na nitaomba niyaseme. Mheshimiwa Spika, nimepitia taarifa ya CAG, lakini tulipitia taarifa ya TRA, lakini vile vile tulifanya uchambuzi kwenye kamati yetu. Shirika hili lina matatizo makubwa matatu. Ya kwanza, tulitegemea hili shirika liweze kujikita zaidi kwenye matumizi ya TEHAMA. Mheshimiwa Spika, shirika linatumia kwa kiwango kidogo sana TEHAMA, hususan maeneo ya vijijini. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, kuna udanganyifu mkubwa sana kwenye utoaji wa ile huduma, hususan kwenye matumizi ya kadi. Nitatolea mfano baadaye. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, tulitegemea shirika lijikite zaidi katika kukusanya madeni. Mheshimiwa Spika, shirika halijaweza kukusanya madeni. Kuna madeni mengi sana ya zaidi ya bilioni 10 hapo nje. Na tunategemea hili shirika lijikite kwenye uwekezaji. Litaweza kuwekeza vipi kama halina capacity ya kukusanya madeni? Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwamba tunategemea mbali ya kwamba hili shirika lengo lake ni kusajili wanachama na kutoa huduma, lakini inahitaji kujikita katika kuwekeza. Lakini uchambuzi wetu tuliofanya kwenye kamati ya PIC tuliona kwamba kama itaenda na trendi hii, nadhani uwezo wake wa kuwekeza utakuwa mdogo sana. Mheshimiwa Spika, nilifanya uchambuzi wa taarifa ya CAG. Na katika taarifa ya CAG nitatoa mfano. Kwa mfano, kuna wafanyakazi 2495 wa sekta binafsi ambao wanatoka katika makampuni 87. Hawa walisajiliwa kama wafanyakazi wa umma. Hili ni tatizo kubwa sana la mfumo wa TEHAMA. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, katika taarifa ya CAG inasema kuna wanachama 165 ambao kimsingi sheria inasema wale wategemezi wasizidi watano, lakini wanachama zaidi ya 165 walikuwa na wategemezi ambao wamezidi kiwango kile ambacho sheria imesema. Hili ni tatizo kubwa la mfuko. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kuna wategemezi 73 waliosajiliwa kama wachangiaji. Wategemezi 73 wamesajiliwa kama wachangiaji. Mheshimiwa Spika, hili ni tatizo kubwa sana la mfumo wetu wa TEHAMA. Mbali ya hiyo, Mheshimiwa Spika, taarifa ya CAG inasema kwamba kuna wanufaika 731 ambao ni wanaume walipata huduma ya upasuaji wa kujifungua na haya malipo yalilipwa. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Taarifa ya CAG inasema kuna wanufaika 731 wanaume walipata huduma ya kujifungua na haya madai yakapelekwa NHIF yakalipwa. Mheshimiwa Spika, hili ni tatizo kubwa sana. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kuna wanachama 444 walipata huduma ya full blood picture zaidi ya mara moja kwa siku.
Wanachama 444 walipata huduma ya picha kamili ya damu, yani full blood picture, zaidi ya mara moja kwa siku ndani ya siku 30. Hili ni tatizo kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na kanuni za NHIF ni kwamba mwanachama akipewa miwani mara moja kwa mwaka hatakiwi kupewa miwani tena. Madai yaliyopelekwa na wanachama, kuna wanachama walipata miwani zaidi ya mara moja ndani ya mwaka mmoja. Hili ni tatizo kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo lingine kubwa. Nimepitia taarifa ya CAG. Katika taarifa ya CAG, kwanza kuna madai ambayo yalikataliwa kabisa na shirika la bima. Kwa mfano madai kutoka Muhimbili na madai kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete zaidi ya bilioni 3.87 yalikataliwa, na sababu ya kukataliwa ni kwamba kuna ugushi, kuna taarifa zisizo rasmi. Ndio maana nimesema Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunataka hili shirika ndio libebe bima ya afya kwa wote, kama tu hii 8%, kwa sababu sasa hivi linachukua 8% ya watu wote. Je, tukimpa 100% zaidi ya watu 80, zaidi ya watu milioni 60, je, hili shirika linaweza likastahimili? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuna matatizo makubwa sana katika nani. Lakini zaidi ya hiyo ni kwamba katika mwaka 2019 na 2020 shirika lenyewe lilikataa zaidi ya madai ambayo yana takriban bilioni 3, madai ambayo wenyewe waliyakataa kwamba haya ni madai ambayo ni batili. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba tuna matatizo makubwa sana kwenye shirika letu. Lingine Mheshimiwa Naibu Spika, tuna shirika limeshindwa kukusanya zaidi ya bilioni 11. Tunategemea shirika liende likawekeze, lakini linadai taasisi za umma zaidi ya bilioni 8 na linadai taasisi za sekta binafsi zaidi ya bilioni 2 zipo nje hawajalipa, na tunategemea hili shirika lijiendeshe. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni matatizo makubwa sana. Mheshimiwa Spika, nini la shauri? Mheshimiwa Spika, nini la shauri? La kwanza, hili shirika tunategemea tulipe mzigo mkubwa baadaye wa kusimamia bima ya afya kwa wote, lakini tumeona kwanza halina uwezo wa kukusanya madeni, lakini mfumo wa TEHAMA bado unasumbua sana. Nashauri Spika, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tunahitaji kulifanyia restructuring hili shirika ili tunapokuja na hoja ya kwamba linahitaji kubeba bima ya afya kwa wote, liwe na uwezo wa kubeba bima ya afya kwa wote. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tumeona kuna matatizo makubwa sana ya TEHAMA, hususan maeneo ya vijijini hakuna mitandao, na kuna muda ambapo kama hakuna mtandao ndani ya masaa 24 wanatakiwa wamesha submit zile claims zao, na wakishindwa kusubmit system ina reject. Kwa maana hiyo, mimi nashauri Mheshimiwa Spika ni kwamba tunahitaji vile vile kuangalia ule mfumo wa TEHAMA ili uweze kupitiwa upya ili uweze na tija. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ni shauri nitachangia leo ni kuhusu mfumo wa ujenzi wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, mwaka 2016 serikali iliamua kuhamisha majukumu ya ujenzi wa ndege kutoka TAA, wakala wa kusimamia viwanja vya ndege, kwenda TANROADS. Mheshimiwa Spika, serikali ilikuwa ina nia njema, lakini nadhani imefika muda mwafaka sasa tumejitathmini. Sisi tumechambua ndani ya kamati yetu tukaona kwamba bado ni muda mwafaka ambapo majukumu ya kujenga viwanja vya ndege yarudi TAA. Kwa nini tunasema hivyo? Mheshimiwa Spika, ukiangalia international standards zina guide kwamba wataalamu wengi wa kujenga viwanja vya ndege, wa kutoa guidance wapo TAA. Lakini tunatambua kwamba kweli tuna wataalamu wetu wapo TANROADS, lakini wale wengi wamebobea kwenye ujenzi wa madaraja, ujenzi wa barabara na mambo mengine. Kwa hiyo hii imekuwa hoja, na kuna muda ambapo wakati fulani vile viwanja vinatengenezwa vinakuwa hazina vile international standard. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Chaya, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ulenge.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumpa mzungumzaji taarifa kwamba si tu hilo la kuipora miradi kutoka TAA kuipeleka TANROADS, lakini pia chanzo kikuu cha mapato kwa TAA ni passenger service charge ambayo ni $40 kwa kila anayepanda ndege za kimataifa na shilingi 10,000 kwa kila anayepanda ndege za ndani. Pesa hizi zote zinakimbizwa TRA, wakati TCAA, kampuni ambayo inafanya kazi zinazolandana na TAA, wanakusanya na kufanya miradi yao ipasavyo. Kuna nini kuto kuiamini TAA kufanya kazi zake ipasavyo? Hiyo ndio taarifa nataka kumpa Mheshimiwa Spika.
Hilo swali anapaswa kujibu serikali au anapaswa kujibu mwenyekiti wa kamati? Maana unayempa taarifa ni yeye, atamuuliza nani swali sasa? Maana yeye ni mjumbe wa kamati.
Nimeongezea tu mchango wake in terms ya taarifa kwamba sio hilo, kuna hili jengine pia linaibana TAA. Asante.
Kwa maana nyingine ni kwa ajili yako na wengine. Yaani hizi hoja ni hoja zetu sisi kama bunge. Kwa hiyo ukiuliza swali ni kwamba mwenyekiti, kama maswali aliyokuwa anauliza Mheshimiwa Mpina, maana yake mwenyekiti wa kamati atakapokuja kuhitimisha ataanza kujibu yale maswali. Kwa hiyo wewe umeeleweka na mheshimiwa nadhani pia ameshakuelewa hoja yako.
Asante kwa mwongozo mkuu.
Karibu sana. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa huo mwongozo.
Mheshimiwa Chaya, subiri kidogo. Mheshimiwa Chaya, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea na nashukuru kwa ufafanuzi wako. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba nia ya serikali ya kuhamisha ujenzi wa viwanja vya ndege kutoka TAA kupeleka TANROADS kipindi kile haikuwa nia mbaya, lakini nadhani muda mwafaka umefika sasa kwamba turudishe yale majukumu kutoka TANROADS tuyarudishe TAA. Na nimetoa sababu za msingi. Kwanza, watu wa TAA ndio wana guide zile international standards za ujenzi wa viwanja vya ndege. Wana wataalamu ambao wapo TAA wenye ubobezi kwenye masuala ya ndege na kadhalika. Lakini tunatambua kwamba TANROADS tuna wabobezi wengi sana kwenye kujenga barabara, kwenye kujenga madaraja, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tumeliona hili na tumelijadili katika kamati yetu. Tunaishauri serikali, muda mwafaka umefika sasa kurudisha yale majukumu ambayo tuliyapeleka TANROADS yarudi TAA, ili basi TAA iwe na majukumu kamili ya kuhakikisha kwanza wanajenga vile viwanja vya ndege, wanasimamia viwanja vya ndege na vile vile wana provide ile maintenance kwa ajili ya viwanja vya ndege. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, narudia tena kushukuru sana kwa nafasi ulionipa na naunga mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava. Mheshimiwa Dr. Hamis Andrea Kigwangalla ajiandae.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.